Point ni zaidi ya habari.
Kama tatizo ni law school tujue. Kama tatizo ni vitivo vya sheria tujue. Kama tatizo ni wanafunzi wenyewe tujue. Kama tatizo ni wazazi tujue. Lazima tujue hilo tatizo. Tukikaa kwenye chumba hiki hatutajua tatizo. Kwa hiyo serikali imeamua kuunda kamati ya watu 7. Kamati hii ya watu 7 inapewa siku 30 kuanzia kesho kutuambia tatizo lipo wapi. Na kwenye kamati hii hatujamweka mwalimu au stafu yoyote wa law school. Hatujamweka mwalimu au stafu yoyote wa vyuo vinavyotoa elimu ya sheria. Tumejaribu kuangalia wadau wengine. Kwa sababu ukisoma gazeti moja la leo, maprofesa wawili wanasema sisi shule zetu ziko vizuri, tatizo law school. Law school wanasema sisi hapana, tatizo ni wale. Sasa ukiweka kwenye kamati hao si watapigana? Hatutaki kamati ipigane, tunataka kamati iwe fair and impartial and objective.